Hali ya taharuki imejitokeza katika maeneo ya dampo kata ya Sokon 1 jijini Arusha baada ya gari ambalo lilikuwa linashusha mafuta kwenye visima vya mafuta kwenye eneo la sheli hiyo kushika moto na kuteketea na kisha kuungua kabisa. Hali hiyo ambayo imeleta taharuki katika eneo hilo imeshuhudiwa wananchi mbalimbali wakiangalia na kushuhudia tukio hilo, huku zimamoto na uokozi wakifika katika eneo hilo kwa ajili ya kuzima moto huo, na mpaka sasa tayari wameshadhibiti moto huo. Taarifa zaidi tutakuletea kupitia Kusaga TV.
Watu walikuwa wanachomelea pembeni, afu ile gari ilikuwa inashusha mafuta. Sasa katika process ya kushusha mafuta, ghafla ile gari ikapokea moto kwa sababu alikuwa anachomelea. Ikabidi sasa yule dereva akaingia kwenye gari. Alivyoingia kwenye gari ndo akalitoa nje kidogo ya nini ya ile eneo. Sasa nadhani alikuwa yuko kwenye process za kulipeleka mbali kidogo. Sasa naona ikashindikana, akaona moto umeshika, ndio maana akaliachia pale pale kwenye kiki mteremko. Ndio hapo hapo sasa moto ukawa umeshakolea, watu wakaanza kupiga makelele, wakapiga makelele au kwenye TANESCO nao wakaja wakazima ni umeme faster, lakini pia hamna mtu ambaye amejeruhiwa yoyote, watu iko sawa tu kabisa, lakini kuna nyumba tu kidogo na ilikuwa inakaribia kushika moto, lakini hamna majeruhi yoyote wala hakuna mtu aliyefariki.
Sema labda ni dampo anachoma takataka.
Uliona mbauda?
Eh, nikasema labda ni dampo anafanya.
Mkanyaga mguse kidogo huyo.
Wameshapigiwa kwaya jamani. Fire ikipigwa saa 2 inakuja saa 10. Tanki mauli kilipuka ni mbaya hapa tunatafuta. Na walipo wawili hao. Mimi nataka nisikilize. Ona hao jamani.
Nyumba pale imeshashika moto. Unaona ile nyumba eh?
Sasa hivi
Wanakuja wako njiani.
Anasemaje? Ah, wewe jamani, ni mshamba sana chekecha nini?
Ana seti nini hapo wakati ya sala hii?
Rudishe nyuma lining'inia hapo sheki hapo.
Yule dereva.